Mithali alivyokuwa mtumwa wako Yunusi kwenye tumbo la samaki, ndivyo nami nimekuwa ya Ilahi ya Kudusi mnamo shimo la dhiki. Nami pia sina kuwa wala njia na jinsi, ila wewe mmiliki ndiye utayamua muda, saa na kiasi cha humu mie kubaki. Ila nakiri ya kuwa mejidhulumu nafusi, nimevunja yako haki. Lakini mawingu yalemewapo uzito wa yake tani, ndipo ajiachiapo maji yakamwagika chini, vikatota vilivyopo vitu vyote ardhini. Moyo nao shindwapo kuzihimili huzuni, ndipo yaunguzapo macho kwa wingi wa kani, nayo ndipo yamwagapo machozi tani kwa tani. Bali Ilahi silalamiki, si kwa haya si kwa hayo, na wala siishitaki mitihani nililonayo, kwa kujua hata dhiki nayo pia hidayayo. Unipapo si kwa chuki, bali ni kwa mapenzio. Sasa naomba na moyo upe nao taufiki, ili nipitiapo mapito na nyakati zenye giza, nikapatwa na mapato magumu ya kuumiza, mambo makubwa mazito kwangu yakafululiza, yakinijia majuto kutwa nikawa nawaza, nitambue kwamba upo Ilahi Mola muweza. Na hata kama nayataka mambo mashazi mashazi, mengine yalofichika, mengine yaliyo wazi, kwayo nikahangaika nikakosa usingizi, niwe naweza kumbuka kwamba yote ya Mwenyezi. Ikiwa ni kuyapata, basi kuna njia ya kupita nyoofu isiyo utata, Siratul Mustaqiim.